Mtazamaji, wafugaji katika kaunti ya Laikipia wanatarajiwa kunufaika na mmea haribifu wa dungusi katika kupitia mradi mkubwa wa kubadilisha mmea huo kwa chakula cha mifugo kilichosindikwa. Utafiti wa pamoja kati ya vyuo vikuu vya Jomo Kenyatta na kile cha Florida nchini Marekani umefanikisha kubadilishwa kwa mmea wa dungusi kakati kuwa vidonge vitakavyotumika kama chakula cha mifugo. Wanasayansi hao wana matumaini kuwa uvumbuzi huo utaleta mafanikio makubwa katika vita vya kukabiliana na mmea huo vamizi ambao umesababisha sintofahamu katika maeneo ya malisho. Wakazi hao waliojawa na bashasha wanatarajiwa vidonge hivyo vitaboresha ufugaji, huku wakiitaka serikali kusaidia kufadhili mradi huo.
Chochote kitakachokula inaathiri, inaweka hii mishindano zinaingia kwa roho, kutoka kwa kimimero kuteremka mpaka kwa tumbo, kitu inazoifika mpaka mbuzi inakufa.
And the results are really promising. We are able to find out that the goats that fed on pellets together with the hay were able to gain more weight, even compared to those that were grazing on natural rangelands.
We felt that it will be important for us to be able to then make use of the invasive cactus, because that sounded like a much more better management strategy.